Kigelegele, mambo vipi?
Yanga raha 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 na mustarehe na raha ziendelee. Yes, my name is Kigelegele Yanga. I was born in order Young Africans no
Maana yake nini sasa?
Ah, wewe si tulishasoma saizi muda wa kuishangilia Yanga tu. Tumebukua bukua mavitabu huko. Famasiala nini?
Bwana Kigelegele,
Kigelegele kimepamba mpaka Brazil huko.
kuelekea katika sherehe za kilele cha mwananchi, Young Africans mnaenda kukutana na Kaizer Chiefs. Kaizer tunakumbuka kwamba walikuja hapa Dar es Salaam na wakafungwa mabao 3-0 na mtani wenu. Ninyi kwa upande wenu mnaitazamaje mechi hii?
Wewe usitangulize tu walipigwa magoli 3 na watani wenu. Kwa hiyo na sisi tuwapige goli 7 au? Huo ni mtego unanipa. Wao wale kule walishamaliza hesabu yao, wakaja hapa fumbo mfumbe mjinga mjanja talingamua. Wakalukaluka pale wakaona kama vile wamewamudu. Kumbe hamna lolote. Mimi niwaambie Kaizer Chiefs hiyo Jumamosi ndio tutawabadilisha kuwa Kaizer Chiefs. Ishi. Unajua lazima abishe.
Nilijua tu atabisha. Lazima agune.
Wale Kaizer Chiefs watabadilika kuwa Kaizer Chiefs.
Chips.
Sawa bwana.
Nini Kaizer Chiefs? Utakuwa unasikia tu kule siku kama zile sauti za chips kavu kwenye mafuta. Zaza! Nungu nungu. Umia sasa umie. Shwa! Shwa! Sisi hao.
Bwana, kuelekea katika mechi hiyo muhimu ambayo ni mechi ya ufunguzi kwa pazia la ligi kuu kwa wananchi, lakini pia tunasema kwamba ni kwa ajili ya kuonyesha wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Kwanza kwa sajili ambazo zimefanyika ndani ya klabu yako, ni usajili wa mchezaji gani ambao umekukosha zaidi?
Mimi usajili wa wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga, yani usajili ambao nishagamaliza, ni usajili ambao yani ni hatari. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, yani huo ndio usajili ambao nilishaga uwa kabisa, ni hatari.
Yes.
Hao wengine wanaokuja ninajua yeye nishampa zamana, anapowaleta mimi napiga tiki tu. Sibagui, sichagui, wakutupa raha simjui.
Yaani hiyo inapita bila kupingwa.
Sibagui, sichagui, wakutupa raha simjui. Ninaweza nikachagua Skudu, nikapewa raha na Mkude. Naweza nikachagua Mkude, tukapewa raha na Zoazoa. Naweza tukapewa raha na Ancheza nini wewe?
Tukachagua zoa zoa, tukapewa na kibabage.
Nasikia wananchi bado
Engineer Hersi Said ndio usajili bam bam katika klabu yetu ya Yanga Africa. Tulishamaliza. Baba wewe leta yoyote.
mnakubali.
And I'm saying to you, tell you. La umia sasa, umia. Watu mpaka sasa hivi jezi hawana. Wana focus na kibegi ili kupotezwa, badala waulizie jezi wamekazana begi begi.
Kinapanda mlimani kule
Mlima wangepeleka hata Amazon huko basi ningeshtuka. Hainishitui, hainistui. Kenge wale. Mimi nakwambiaje, sisi ndio tulianza.
Yanga.
Jezi zetu zishapaa pale. Sasa issue ya kwanza, wananchi popote pale upo, njoo Jangwani, njoo Mkapa Stadium siku hiyo tufurahi, tu enjoy. Ni siku ya mtoko, ni siku ya piga jezi yako kama mpya bado hujapata kutokana labda na kipato au nini, piga hata hii hapa. Ndio maana huyu kaacha ya kwake kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe kwamba hata ukiwa na hii ya msimu uliopita wewe ni mwananchi, na bado hata wao madunduka hawezi kuifikia hata hii.
Yes. Bado wewe ni mwana, haikubadilishi kutoka mwana. Sasa je,
I know you know what I'm telling you about from heart. Yes, I'm together with you. Just prepare this. Kuna leki wewe.
fanya mchezo
Njoo uwanjani. Sisi hao. Sisi hao mia sasa.
Bana, bado kuna za ndani zile kwamba kuna baadhi ya wachezaji tena watatambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuibie siri, unaweza kututajia hata mmoja kati ya hao ambao wamebaki?
Mtangazaji mbea, napenda umbea. Simenyi. Naijua hiyo.
Simenyi.
Siri kidogo, siri
Simenyi.
Simenyi. Naijua hiyo.
Naijua hiyo.
Simenyi. Naijua hiyo wewe.
Naijua hiyo.
kwamba hautupi za ndani.
Sikupi password.
Umeona kwa wapinzani wako Simba wameanza kumfuatilia fuatilia Luis Miquissone, wanasema kwamba ameshamalizana na klabu namba 1.
Mikisoni wapi bwana wewe? Zilipendwa huyo Mikisoni, zilipendwa sijui nini nini.
Zilipendwa. Zilipendwa.
Au huyo Mikisoni, huyo Konde Boy zilipendwa.
Zilipendwa. Zilipendwa.
Eti
Wanasema kwamba ile jezi namba 6 ambayo Skudu amepewa bwana, wanasema kwamba ilikuwa ni ya Fabrice Ngoma, lakini wameuibia pale airport.
wale tuliwachezesha pila bolingo time, Likawashinda. Sasa tunawaletea pila mapiano wapambane nalo. You understand me? Sisi au Dar es Salaam Young Africans. Wewe jiandae, waambie wajiandae waje uwanjani.
Kwa kumbe Ngoma hamkumtaka.
Wewe Ngoma tumpeleke wapi? Acheze namba nani pale? Watu wanasajili kwa miemko, mnasajili majeruhi. Kesho mwanze kumsingizia nani mchezaji wetu wa ndani eti ndo anawapiga misumari wale. Mna zambi mnachuma wenyewe.
Yule hata namba yangu achezi. Kwani wewe namba yako anacheza?
Mimi kibabage kabisa napanda juu. Mpaka wale mpaka ulishasikia msemaji wetu Ally Kamwe alisema yani mpaka sasa hivi wapinzani wajui tumesajili beki au mshambuliaji. It's up to you and I'm finished.
Lakini wanasema kwamba wamesajili wachezaji wengi akina Kramo, akina Willy Onana, wafungaji bora kule.
Wanajenga timu.
Wanasema nyie mnajaza.
Wale wanajenga timu, sisi tunaboresha timu mpaka waje wajipate ni leo.
Wanasema
Mpaka waje wajipate ni leo.
Lakini umeona hiyo tofauti kati ya kujenga na kuboresha.
Boresha.
Sisi tunaboresha.
Mpaka waje wajipate ni leo kaka. Mimi nikwambie tu hiyo imeisha hiyo. Tukutane Benjamin Mkapa, tukutane kwenye pitch, tuone nani amesajili.
Tumalizie sasa hapa Kigelegele kuelekea tamasha hili la siku ya Mwananchi. Mmehudhuria matamasha mengi ya Mwananchi, lakini Jumamosi hii kuelekea mechi dhidi ya, kuna kitu gani cha tofauti labda mashabiki wategemee kutoka kwenu wewe kama wewe Kigelegele?
Cha tofauti, mimi kama shabiki nitakuja siku hiyo, moto utakuwa unawaka kichwani. Kwa hiyo naomba tukutane uwanjani pale muone huo moto unaotaje unawakaje kichwani, alafu naingia kwenye pitch pale ninashusha mistari yo achikichi. Ha? Sisi hao baki tubaki makombe yote bado wanataka tufanane. Mayele kutetema, wanasema eti Kagera alitetema. Tumetangaza bajeti ya kwao feki, tumesha wasanukia.
Jezi zetu kusifia
kali hawataki sheria ngoi, hawana adabu, wanajisahau, hawana adabu. Tukutane.
Bwana, shukrani sana.